Na baada ya Rais John Pombe Magufuli kutangaza rasmi baraza la mawaziri, wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema wanaliona baraza hilo kuwa na uwezo mkubwa wa kwenda sambamba na utendaji kazi wa rais huyo wa awamu ya tano anayetajwa kuwa kiongozi asiye na mzaha kwenye utendaji na watendaji wake wakuu. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Ni mwezi sasa umepita tangu kuapishwa rasmi kwa Dkt. Magufuli kama rais wa awamu ya tano, na hapa anajitokeza na kutaja rasmi baraza la mawaziri ambalo anasema kwamba kupungua kwa ukubwa wa baraza lake ni utekelezaji wa ahadi kwa lengo la kubana matumizi. Ninapozungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa Dkt. Ayubu Rioba, anasema ana imani kubwa na baraza hilo kwamba litaweza kwenda sambamba na utendaji wa Dkt. Magufuli.
Kwa mfumo wetu tulionao, jinsi ulivyo, mara nyingi tabia ya kiongozi aliye juu ndiyo inayoamua ni aina gani ya utamaduni uwepo katika uendeshaji wa mambo katika nchi. Na madhari Rais Dr. John Pombe Magufuli ameonyesha kwamba huu usemi ambao yeye amekuwa akiutumia hapa kazi tu, na kweli unaangalia jinsi mambo yanavyokwenda, basi mimi naamini kabisa kwamba wale mawaziri nao wanajua kwamba ni namna gani ya utendaji ambayo rais anaitaraji kutoka kwao, na wanafahamu pia kwamba ni aina ya kiongozi ambaye endapo hawatatimiza yale ambayo anatarajia kuyaona kutoka kwao, basi hata sita kuwabadilisha na kuweka watu ambao wanaweza wakakidhi matarajio yake.
Lakini pia nilimtaka azungumzie sura mpya zilizoingia kwenye baraza kwa mara ya kwanza ambazo zinataraji kufanya kazi pamoja na baadhi ya sura za baraza lililopita. Akasema
Na kuna umuhimu wa kuwepo uendelevu. Wazungu wanaita institutional memory iwepo, kwamba kunakuwa na uendelevu. Kwa nchi yetu haijaanza upya leo, imekuwepo, kuna mambo yamefanyika hata huko nyuma. Kuna mambo yamefanyika, uundaji wa taasisi, ubadilishaji wa taratibu, uboreshaji wa namna mambo yanavyotakiwa yaende, kuna mambo yashatokea huko nyuma. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea nayo yale mazuri yaliyokuwa yamefanyika kutokea nyuma, lakini yapelekwe sasa kwa hii, mimi sitaki kutumia neno kasi, lakini yapelekwe kwa aina ya utendaji ambao tumekuwa tukiiona, wa usimamiaji, uongozaji, kusema kweli, aina ya uongozi ambao tumeuona kwa Dr. Pombe Magufuli, na hasa dhamira ile ya rais kwamba ni mtu anafikiria watu wanyonge.
Wizara nne bado hazijapata mawaziri na zimetajwa tu zikiwa na naibu mawaziri kwa kuwa rais bado hajapata mawaziri hao. Nilipomuuliza Dkt. Rioba kuhusu hili, akasema ni lazima wakati mwingine wanasiasa wakubali kutojiona wenyewe wanafaa zaidi kwenye nafasi hizo na kusema uamuzi huo wa rais hauna madhara yoyote.
Na actually wasije wakahangaika na kufanya sherehe, wamepata kazi ngumu. Lakini kama wako ambao wanapendaga kufanya sherehe wakiteuliwa, wajiandae kufanya sherehe siku wakifukuzwa.
Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.